Za mwisho sikia, nilijua tu hizi ningefika wapi.
Ah,
Mimi nakwambia, yani waandishi wa kibongo nimefuatilia, wanatuingizaga chaka sana, na zile chaka wanazotuingizaga ndo zinakuja kutuponza. Nakumbuka mwaka jana kipindi tunacheza na Ahly, acha makundi, maana makundi yalipotoka mwaka jana tuliambiwa na Simba ndo giant wa kundi, lakini giant wa kundi akaja Sekini Mosa. Tuachane huko ni mbali, turudi hapa robo finali ya mwaka jana tunacheza na Ahly. Wakatujaza upepo, Ahly ni wazee, Ahly wamezeeka, Ahly sio lelele. Mpige mpige na wewe Ahly. Tayari. Kwa hiyo sasa na makundi ya msimu huu nishaona waandishi hawana muda kwanza wa kusoma, hawana muda wa kufuatilia rekodi, hawana.
hapa mna Six Vaccine, Constantine na Bravos.
Sasa bora tu Bravo Angola huyo ana afadhali, sio wakasema huyu ni saizi yetu, hawa wawili Waarabu hawa.
Mm. Vaccine, eh?
Sasa huyo CS Sfaxien huyo shirikisho ni kama nyumbani,
Mm. Aha, ukazoea.
yaani kashazoea, yani lile kombe kama la kwake,
Yaani kama vile umeingia kwenye mtaa wake.
yaani mtaa wake wa kujidai, yani umeingia kwenye geto la wauni. Yaani Simba kwa CS Sfaxien ameingia kwenye geto la wauni mwanangu, wanamfanya vibaya kwa sababu wale jamaa linapokuja swala la shirikisho bana, ni kama chita kaona swala, anajisikia raha na amani kabisa kule kule.
Mm. Mm. Anajua hapa kula kumenyamaza.
Yaani hapa uhakika, hapa uhakika, yaani hapa msosi nimepata.
Mm.
Sasa kuna huyu CS Constantine bana, watu wanamchukulia poa, lakini huyu jamaa bana, ukiangalia rekodi zake ni aina ya timu inafunga sana na inafungwa sana, inafunga sana na inafungwa sana, kwa sababu ukiangalia hata rekodi ya ligi msimu uliopita karuhusu magoli 46, kashinda magoli 46, kafungwa magoli 30.
Constantine. Mm.
Umeelewa?
Kwa goli 16 tu ndo kama faida kwake.
Goli 16 ndo faida alionayo. Ukimwangalia huyu nani huyu CR Belouizdad kafunga magoli 37, kafungwa magoli 20. Na maana yule na CR Belouizdad aggregate yao ni tofauti, goli moja. Kwa sababu ukiangalia ile timu ina maana ni timu ambayo inashambulia kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Huyo Constantine alafu ni Mwalgeria, goli bana 6.
Goli 46.
Umeelewa? Kwa ligi ya kwao ni magoli mengi, ligi ngumu ile.
Ni ngumu.
Ligi yenye uwekezaji mkubwa.
Wameweka hela.
Umeelewa? Bwana bora Manula arudi polini. Haki ya Mungu.
Oh, ushaanza kupata uoga mara hii?
Kwa sababu unajua iko hivi, ni dhahiri shairi kwamba klabu yangu ina safu ya ushambuliaji ambayo haiko active.
Mm.
Yaani pale mbele kuna watu ambao wakina mashaka mashaka wapati namba na ya ulinzi.
Mashaka mashaka. Mm.
Unajua Simba kwenye swala la kujilinda tuna nidhamu mbovu. Umeelewa? Yaani ile safu ya ushambuliaji wana kama kitete. Ukimsikiliza hata yule Mgana sio Mkenya yule alikuwa anazungumza, Jo, tuliangalia mabeki wa Simba Jo, tukaona wana kitete. Kitete ni pressure. Sasa unacheza na Coast una pressure. Je, hao Constantine?
Constantine Mimi Sfaxien.
Kwa hiyo haitokuwa mechi rahisi. Kwa mimi utabiri wangu nikiangalia kwa haraka haraka naona mnyama akikamata nafasi ya mwisho kwenye kundi.
Acha.
Amini.
Simba hii
Anakamata nafasi ya mwisho.
ambao wameweka mabilioni, sikijuzi Mo akasema bilioni 7.
Nisikilize nikwambie, bilioni za Mo zinaonekana Simba akipata matokeo mazuri. Akifungwa tunaandaa timu. Bilioni hazipo hapo. Tukishinda bilioni 7, 7 bilioni.
Mm.
Tuna kikosi cha kumfunga yeyote atakayekaa mbele. Tukisare tu hadi msemaji anaingia kwenye mfungo jamani.
Na aliongea Kinyaturu bwana, bilioni 7 kaongea Kinyaturu Mo.
Hatari. Kwa hiyo olo ni olo CSC
Mm. Faxen na CS Constantine.
bana we. Constantine bana, zile timu ni ngumu, na ili kupingana na kauli yangu kwamba Simba hatoshika nafasi ya mwisho kwenye kundi, basi ni maandalizi ya ziada yanahitajika.
Mm. Mm.
Si kazi yangu mimi ni kuwastua aina ya timu tulizo nazo, tunazokutana nazo kwenye kundi.
Eh.
Ni nyie sasa viongozi na benchi la ufundi na wachezaji.